Nawaomba viongozi wa kisiasa au wafanyakazi wa serikali wote ambao wanafanya kazi hapa kwetu, awe ni regional commissioner, awe ni county commissioner, awe ni chief, ni assistant chief. Sisi kazi yetu kama watumishi wa serikali ni kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi wetu. Ajenda yetu namba 1 ni hawa wananchi wakae na amani. Tuhakikishe kwamba hata wakati huu wa campaign hawa wananchi wetu wote wanakaa kwa amani, sababu kuna watu wengi hapa, wazee, akina mama na dada, mumeona mambo ya uchaguzi. Tumepiga kura before tukamaliza, tena tukaendelea na maisha, na mzimu mwingine umekuja kupiga kura. Hiyo sio vita eti tupigane ama namna gani, ni kura tu, hakuna kitu kingine. Lakini nawaomba pia viongozi wa siasa muheshimu watumishi wa serikali. You stop attacking public servants and dragging them to the political platform. Kuna maneno niliona last weekend. Yule county commissioner wetu wa Uasin Gishu, Bwana Kihara, is one of our most experienced public servants who has risen through the ranks from DO, DCC, amekuwa county commissioner. Uasin Gishu is not even his first station. He has worked elsewhere. Let us stop profiling public servants. Ukienda kwa jukwaa la kisiasa, sasa unaanza kutusi huyu PC. Huyu hana jukwaa la kukujibu, sio mwanasiasa. Sasa unataka tufanye namna gani? Then you start profiling people kusema huyu ni kabila hii, anafanya mipango ya kabila hii. Na sisi katika wizara, niseme hadharani, na nyinyi watu wa media mkiwa hapa, hatuna ripoti yoyote. I have no report about any misbehavior or misconduct on the part of my county commissioner in Uasin Gishu. He's one of our diligent, hardworking public servants. Alafu sasa mliona akitusiwa, akiwa attacked na viongozi wa kisiasa. Hii mambo sasa, Kenya is better than this. Some of these things we are seeing are lowering even the standard of leadership in the country. Hatujaona viongozi wa kiburi na matusi namna hii. Eti sasa wewe kazi yako ukienda pale kuongea ni lazima useme, "Oh, Matiang'i kibicho." Matiang'i kibicho ndio manifesto yako. I mean, that.